Na siku ya leo tumepata ugeni katika chuo chetu ambapo tumetembelewa na mgeni ambaye ni mkuu wa World Bank Tanzania, anasimamia nchi ya Tanzania, Zambia, Malawi na Zimbabwe. Amekuja hasa kutaka kujua chuo kinafanyaje kazi, na vile vile alikuwa anaangalia vile na utekelezaji wa mradi wa ambao tunao ufadhili wa Benki ya Dunia ambao unaanzisha kituo mahiri kabisa cha nishati jadidifu ambacho kitakuwa kinajengwa kule mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Kwa amekuja ameona kazi zima zinazofanyika hapa, na zaidi ya yote ametembelea katika chuo hiki karakana zote, maabara, na ametembelea vile vile kazi za ujenzi zinazoendelea hapa chuoni ambazo nyingi tunazitekeleza kwa njia ya force account, na amefurahishwa sana. Amefurahishwa kuona jinsi ambavyo tunatekeleza miradi kwa bei nafuu sana, na hiyo ndio kitu kimemfurahisha, na amesema kwa pengine World Bank itaweza kuangalia namna ambavyo wataweza kutekeleza miradi hii kwa kuruhusu nchi sasa itumie taratibu zake za manunuzi katika ujenzi wa taasisi mbalimbali ambazo zinasimamiwa, zinafadhiliwa na Benki ya Dunia. Kweli huyu mgeni atutembelea leo ni mgeni sana katika eneo hili ambalo amepewa kazi na wa Benki ya Dunia, kwa sababu najua kwamba nilikuwa naangalia kwenye kumbukumbu amepewa kazi tarehe 22 mwezi wa 10 tu. Kwa ni taasisi ya kwanza ya elimu kuitembelea tangia amepewa hii nafasi ya kazi kusimamia nchi zetu hizi, na ujio wake hapa kwetu sisi kama watu wanajamii ya Chuo cha Ufundi Arusha tumefarijika sana, kwa sababu amejenga ili itatujengea heshima na uaminifu kwa taasisi nyingine ambazo zinafadhili miradi ya maendeleo na shughuli zote za elimu, kutuamini kwamba nasi vile vile tunafanya kazi nzuri. Naamini ujio wake huu umefungua kurasa mpya kwa wafadhili wengine kufikiria kusaidia vyuo vya ufundi kama Chuo cha Ufundi Arusha katika kufundisha vijana katika maeneo haya ya nishati jadidifu na maeneo mengine ya ufundi. Katika mradi ambao tunautumia sasa hivi tunautekeleza ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia ni mmoja, na ule ni wa kuanzisha kituo cha nishati jadidifu ambacho kiko kule mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, katika eneo linaloitwa Kikuletwa. Na kwa jumla amekuja, tumemwelekeza mradi ulivyotekeleza, amefurahi sana jinsi ambavyo watu tuifikia, na naamini kuwa kwamba kazi kituo kitamalizika kujengwa mapema na atakuja kutembelea tena. Hiyo ndio ahadi ametolea yeye mwenyewe kwamba atakuja tena kutembelea kuona jinsi ujenzi unavyoendelea.
Ni msimamizi wa mradi wa tunaoita EASTRIP ambao unahusisha nchi za Afrika Mashariki, nchi za Kenya, Tanzania na Ethiopia. Sasa leo tumetembelewa na mkurugenzi wa Benki ya Dunia ambaye anawakilisha Benki ya Dunia kwenye nchi ya Tanzania, Malawi na Zimbabwe. Ujio wake ni kuja kuangalia maendeleo ya utekelezaji wa mradi, na ameona ATC kama ni mmoja ya chuo mfano ambacho kinatekeleza miradi vizuri, na ujio wake utasaidia sasa kuongeza kasi ya ku disburse pesa kwa ajili ya matumizi ya mradi.
Administration here at ATC, and in particular the rector for giving me the opportunity to visit. This is my first visit to Arusha as the country director, the new country director for the World Bank, and this is the first project financed by the World Bank that I'm visiting in Arusha. I have to say that I'm first and foremost impressed by the level of investment that the government of Tanzania has put into TVET programs. I think that the programs that I've visited today, be it from everything from engineering, electrical, civil, mechanic, was very inspiring and reconfirms to me that there's a lot we can do in Africa for Africa's youth, and specifically for Tanzanian youth, in disciplines as complex as engineering. So I have to say on behalf of the World Bank that we're very proud to be associated with ATC. We're very proud to work with the government of Tanzania and their commitment to supporting youth.